Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe, je, tunaweza kuamuru malaika? Je, Mkristo anaweza kuamuru malaika? Hili ni swali linawezekana unajiuliza vizuri tu kwenye mawazo yako kwamba je, malaika nina mamlaka juu yao? Nina uwezo wa kuagiza kufanya chochote? Na hisi ulishawahi kuexperience kitu kama hichi kwenye ibada mbalimbali kwamba namwagiza malaika fulani akafanya hichi. Je, wewe mtumishi, wewe Mkristo, una mamlaka juu ya malaika? Sasa nataka tujifunze juu ya hili ili kutoa utata na ili usije ukaenda kinyume na utaratibu na sheria ya Bwana na ukakosa utii mbele ya Bwana. Swali la kujiuliza au kitu cha kwanza nacho ni swali linalokuja kwenye akili yako. Je, umeshawahi kusikia mtu akiwaamuru malaika kwenda kumlinda mtu fulani? Au labda ulimsikia mhudumu yeyote wa madhabahu yoyote akiamuru malaika karibu kila wakati kwenye maombi ya ukombozi? Labda kuna deliverance. Ushawahi kuona mtumishi yoyote anaamuru malaika fulani kwamba wafanye kazi kwenye kipindi cha ukombozi? Ikiwa ndiyo, je, umeacha kujiuliza ikiwa Wakristo wana mamlaka ya kufanya hivyo? Sasa nataka jiulize, je, Biblia inasemaje? Lakini je, Wakristo wana mamlaka hiyo? Hebu tuyaone mafundisho na tuyaone maandiko yanatufundisha nini juu ya hili. Lakini pia ili uweze kujua lazima ujue kazi ya malaika. Kumbuka, malaika wanafanya kazi kwa niaba yetu, lakini si kwa amri yetu. Hicho kitu lazima ukijue, kazi ya malaika. Malaika wanafanya kazi kwa niaba yetu, wanatusaidia, ila si kwa amri yetu. Wanaweza pia wafanye kazi yetu ambayo tungeifanya sisi, malaika wakafanya, lakini si kwa amri yetu. Sasa nataka tuendelee kuangalia katika mizunguko ya hali ya juu sana. Mazoezi ya kutuma malaika yamekuwa ya kawaida zaidi na zaidi kwa watumishi wengi na watu wengi. Hichi kitu kimekuwa ni cha kawaida, lakini tunapotazama Biblia kwa makini tunaona kwamba mazoea hayo si ya maandiko. Nikiwa na maana gani? Unapokuwa unawaagiza malaika, hiyo haiendi kimaandiko kabisa. Biblia iko wazi kwamba Mungu amewapa Wakristo mamlaka juu ya mapepo au juu ya pepo wabaya, lakini si juu ya malaika zake. Mwanadamu ana mamlaka juu ya pepo, kuamuru pepo watoke au kuamuru pepo waharibiwe, lakini hawana mamlaka yoyote juu ya malaika wake. Ukisoma Luka 10:19 inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kinachowadhuru. Unaona hapa Mungu ametupa mamlaka juu ya kuwakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na maana pepo wabaya, giza, wala hakuna chochote cha kutudhuru. Lakini tunapojifunza mada hii katika maandiko, tunaona kwamba siku zote Bwana ndiye aliyetuma malaika zake kuleta ukombozi au kutimiza kusudi lake. Hicho kitu lazima tujue. Lakini pia wanadamu hawakuwahi kuamuru malaika kuwasaidia. Kwa mfano, tunaona katika kisa cha Rutu kwamba malaika walimkamata Rutu kwa nguvu ili kumpeleka sehemu salama, na alipokataa kusikiliza hawakuamuru au Rutu hakuamuru kufanya hivyo. Ndio nataka nikusomea hapa neno. Kusoma kitabu cha Mwanzo 19:16, hapa tunaona hapa alipokuwa akikawia wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mikono ya binti zake wawili, naye Bwana akimhurumia wakamtoa nje wakamweka nje ya mji. Huyo alikuwa ni Lutu ambaye kipindi kile inatokea Sodoma na Gomora. Sasa Lutu alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo malaika wale walioenda kuchoma viberiti vya moto Sodoma na Gomora, na Mungu akamhurumia Lutu ili asiangamie, akawaagiza wale watu ambao ni malaika wakawashika kwa nguvu. Yaani mwanzo waliwaambia watoke, lakini wakaona wanakawia. Kwa hiyo ikabidi sasa wale malaika wawakamate kwa nguvu, yaani wawakamate kwa nguvu ili wawaondoe wasije wakaangamia. Ndio tunaona story pale pale mke wa Lutu alipogeuka akakataa kutii amri, alikuja kugeuka nguzo ya chumvi. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba Mungu ndo anayeweza kuagiza malaika ili watusaidie, ila sisi wenyewe hatuwezi tukawaita na kuamuru watusaidie kwa mamlaka yetu, kwa sababu sisi wanadamu hatuna mamlaka juu ya malaika wa Mungu, bali tuna mamlaka juu ya pepo wachafu. Lakini mfano mwingine ni Petro. Petro alipokuwa gerezani alisali kwa Mungu na Mungu akatuma malaika kumtoa nje ya gereza. Ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume 12:11 inasema hivi kwamba na Petro alipopata fahamu akasema, sasa najua yakini ya kuwa Bwana ametuma malaika wake na amenitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Unaona, kwa hiyo Petro anasema wazi kwamba hakika Mungu ameagiza malaika wake waje wanitoe. Lakini pia lazima tujue kwamba ni wazi kutokana na mifano hii na mingine mingi inayopatikana katika maandiko kwamba hatupeleki malaika sisi watusaidie, wala hatuoni kamwe mwanaume yeyote au mwanamke yeyote wa Mungu au wanawake wote au wanaume wote wa Mungu wakiwa na mamlaka ya kufanya hivyo. Siku zote Mungu alituma malaika kwa wale wenye uhitaji. Lakini pia lazima tujue kwamba hatuna mamlaka ya kibiblia ya kuamuru malaika. Kwa hakika tunamwona Yesu amiri wa malaika, kwa sababu amiri wa jeshi lote la mbinguni ni Yesu Kristo, ambaye anawaamuru malaika kufanya kitu chochote anachokitaka. Na hapa tunaona Yesu amiri wa malaika, amiri mkuu wa malaika, akieleza wakati wa kumkamatwa kwake kwamba Mungu ndiye pekee anayeweza kuwatuma. Tukiona kitabu cha Mathayo 26:53 anasema hivi kwamba au unafikiri kwamba siwezi sasa kumwomba Baba yangu naye ataniletea zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Kwa anaonyesha kwamba ana uwezo wa kumwambia na kuamuru jeshi la malaika waje kumsaidia. Malaika hawafanyi kazi kwa ajili yetu, wanafanya kazi kwa ajili ya Mungu. Hicho kitu lazima tujue. Kwa malaika hawafanyi kazi kwa ajili yetu. Sisi hatuwezi tukawaamuru wafanye kazi kwa ajili yetu, bali Mungu ndiye anayeweza kuamuru wafanye kazi kwa ajili yetu. Kwa hiyo wanafanya kazi ya Mungu ambayo inatuhudumia sisi. Anawaambia la kufanya na wanasikiliza sauti ya amri zake. Ukisoma Zaburi ya 103:20 anakuambia, mhimidi Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa hiyo wakati wa ukombozi, labda unafanya deliverance, unaweza kuomba au kumwomba Baba kutuma malaika kukusaidia kulingana na mapenzi na amri yake. Hata hivyo, kujaribu kumwamuru malaika ashuke kutoka mbinguni kukusaidia kunapingana na ni kinyume cha sheria na ni kinyume cha maandiko. Kumbuka tunaye Roho Mtakatifu kwa ajili hiyo. Kwa Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako ndiye ana uwezo wa kuamuru malaika, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo Baba yetu mwenyewe wa mbinguni. Roho Mtakatifu ndo Yesu mwenyewe wa mbinguni. Kumbuka, Roho Mtakatifu hahitaji msaada wala hataishiwa na nguvu. Hicho kitu lazima tukijue. Badala ya kukazia fikra kujaribu kumwita malaika aingilie kati na kukupigania, rudi kwenye mbinu za vita za Biblia, kama vile kufunga na kuomba. Unapokuwa umepitia changamoto, vikwazo, maumivu, unapitia maisha magumu, badala ya kuanza kuamuru malaika aje aingilie kati akusaidie, rudi kwenye maandiko yanasemaje? Omba na kufunga. Unapofanya hivyo, ina maana unatengeneza njia na kumfanya Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako aanze kukusaidia. Lakini pia lazima urudi kwa kutegemea yeye pekee ili aingilie kati hali yako na kwa ajili ya yote yanayokukabili. Kwa hiyo lazima urudi umwamini Roho Mtakatifu. Lakini pia lazima ukae ndani ya eneo la mamlaka yako na kumruhusu Mungu atumie malaika kwa mapenzi yake. Kwa hiyo baada ya hapo, nahisi kuna kitu ambacho umekipata na kitakusaidia. Na niombe kama hii imekuwa ni baraka kwako, usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment, lakini pia usiache kuwapa taarifa wengi sana wazidi kufuatilia mafundisho yatakayoweza kuwajenga kiroho na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na kupata matokeo na mwisho kwenda mbinguni kirahisi. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa tuma maombi 12 ili Mungu akujibu, kwa sababu wote waliotuma maombi, wote walioenda kwa Yesu, wote walipona. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kututafuta vitabu na ushauri ili Mungu aingilie kati hali yako aweze kukusaidia, na Mungu akubariki, Mungu akufanikishe kirahisi kwa jina la Yesu. Amen. Shalom.